Tunatoa shukrani kwa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu kutuletea kituo cha afya. Wakina mama wote sasa hivi tunazalia hapa bila shida. Wakina mama oye!
Tukuhakikishie mwenyekiti kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushika hatamu kwa sababu tunao watumishi wazuri wanaosimamiwa na mkurugenzi Dr. Jerry, lakini pia wako watumishi wengine ambao wanashirikiana kwa ujumla wake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mradi huu tuliuanzisha mwaka 2019 ambapo wananchi wenyewe waliutaka mradi huu, wakatafuta eneo, tukachanga fedha kwa kuwashirikisha viongozi wote, tukanunua eneo lenye hekari 20. Mradi ukaanza. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais mpendwa wetu alitupa milioni 500 kwa ajili ya kujenga mradi huu. Tunayo mambo mengi ya kujivunia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alivyotupa milioni 500 kupitia halmashauri yangu ya wilaya, na sisi tukaona Mheshimiwa Rais tumuunge mkono kwa kutenga fedha kujenga nyumba ya watumishi ili wataalamu wetu waweze kuishi eneo la kituo chenyewe. Na ndio maana tumshukuru Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na mtaalamu wetu mmoja Daktari Robert, lakini juzi tumepokea watumishi wanne wanaokuja kuungana na Daktari Robert. Na tukuhakikishie mwenyekiti, umati wa kina mama hana kina baba wanafurahia sana huduma zinazotolewa kwenye kituo hiki. Tunao mpango wa kina mama kuwawezesha ambao ulizinduliwa kwa maana ya saidia kina mama kwenye sare za Chama cha Mapinduzi. Waliomba Mheshimiwa mwenyekiti, kina mama wanachangia kiasi na asilimia kubwa anaibeba jukumu Mheshimiwa diwani. Ninavyo vitenge nimeleta kwa ajili ya vikundi wa kina mama 80 wanategemea pia utafanya zoezi la kuwakabidhi we sehemu pia ya ishara ya kwako kushiriki kwa pamoja na wana CCM. Mheshimiwa mwenyekiti, umetoa maelekezo kule kwa Mtemi Mirambo kwamba tuhakikishe sasa kama mwenyekiti wa halmashauri tunapeleka ile milioni 1,500,000. Hayo ni maelekezo yako Mheshimiwa mwenyekiti, na kuhakikisha kwamba mimi na timu uliyoielekeza tutayatekeleza haya ambayo ulielekeza. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Na hapa mnanithibitishia kwamba kata hii hakukuwa na mpinzani hata mmoja aliyosimama kukipinga Chama cha Mapinduzi, na hiyo inathibitisha kabisa kwamba nyinyi wananchi wa kata hii na nyinyi wananchi wa jimbo hili na wananchi wa wilaya hii ya Kaliua bado kwa kweli mnaona tegemeo kubwa ni Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaahidi ndugu zangu, CCM kupitia serikali hii itaendelea kuleta mambo kadhaa ya kuweza kuwasaidieni katika shughuli zetu za maendeleo, lakini kutatua kero mbalimbali na kutatua mahitaji muhimu ya wananchi katika kuleta huduma za kijamii. Mimi hapa kama kiongozi ambaye naongoza chama ambacho kina serikali kwenye mkoa huu, nataka niwathibitishieni ndugu zangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 tutakuwa tumekuja kwisha jipanga sana kwa mambo kadhaa ambayo tumekwisha yafanya, na nyinyi ni mashahidi. Haya maeneo ni maeneo ya pembezoni sana. Napata faraja sana kukuta hapa kuna majengo mazuri ya namna hii. Napata faraja sana kuona kuna umeme wa uhakika huko katika maeneo haya. Miaka ya nyuma, nina imani miaka 10 iliyopita, haya mambo yote ninayoyasema hapa yalikuwa ni mambo ya ndoto kabisa. Kuwa na umeme unaowaka kwenye maeneo haya, kuwa na majengo mazuri, kuwa na madarasa mazuri ya shule za msingi na shule za sekondari. Na wapongezeni sana na nataka muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, msione vinaelea vimeundwa. Kila jambo linalofanyika hapa kuna watu ambao wamesimama mpaka hapo kuyafikisha haya mafanikio. Nataka nitumie nafasi hii niwapongeze viongozi wafuatao. Kwanza nimpongeze sana kwa moyo wa dhati diwani wenu wa kata hii, ambaye kwa namna yoyote ile atakuwa na mkono mkubwa sana wa kuhakikisha mafanikio ya kata hii yamefikia katika hatua hii. Naomba muendelee kumuunga mkono diwani wenu, endeleeni kumpa ushirikiano.
Na mimi kama kiongozi wa chama ngazi ya mkoa nataka niwathibitishie kwamba viongozi wote wanaofanya kazi vizuri, sisi tutaendelea kuwaenzi, tutaendelea kuwaona kwamba hao ni viongozi, lazima tuwasaidie kwa kweli waweze kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaomba kweli kwenu wananchi na kwenu viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo mbalimbali muendelee kuwaunga mkono waweze kuendelea kutimiza wajibu wao mpaka muda ule wa uchaguzi utakapokuwa unafika. Sitaki kusikia kwenye maeneo ya kata ambayo kuna viongozi wanafanya kazi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri, kuna watu wanaanza mizengo mizengo hapa ya kutafuta udiwani na kazi kubwa ambazo mheshimiwa diwani wenu ameifanya. Tusubiri muda utakapofika, basi wale ambao wanataka kuvaa viatu vya mheshimiwa diwani aliyopo madarakani basi watafanya majaribio, lakini kwa sasa tumwache mheshimiwa diwani aweze kutimiza wajibu wake. Mambo mazuri haya yanafanywa kwa utashi. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, amefanya mambo makubwa. Lazima kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine, tuendelee kumuunga mkono. Na kwenye jambo hili la kazi kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hatuoni aibu na tunatembea na kusema kifua mbele kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa. Kwa msingi huo, lazima tujiandae kwa kumwongezea kipindi cha miaka 5 mwaka huu 2025. Na kwenye jambo hili tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri na nyinyi mjipange vizuri. Hizi kazi ambazo amezifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kazi yetu kubwa ni kuendelea kumuunga mkono, kuendelea kumuombea dua, lakini kwa namna moja ama nyingine tuendelee kumuombea kwa wananchi wengi. Tutakapofika kipindi cha uchaguzi aweze kupata kura zilizofurumia kabisa, ili aweze kutuendeleza kwa kipindi cha miaka mingine 5.